Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tumwamini Mungu na tumkabidhi maisha yetu yote. Atatuongoza, atatusaidia. Weka tu imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 21, tutasoma mstari wa 4 hadi wa 9. Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori, wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo. Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu wa Mose wakisema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Muombe Mwenyezi Mungu atuondolee nyoka hawa. Kwa hiyo Mose akawaombea watu. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba, umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakayeumwa na nyoka, akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Mose akatengeneza nyoka wa shaba, akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Yeyote aliyeumwa na nyoka na akatazama nyoka huyo wa shaba alipona. Kulikuwa na uponyaji ambao ulikuwa unaendelea. Uponyaji mkubwa Kwenye msalaba. Uponyaji mkubwa uko pale msalabani. Ni wewe tu kwa nini? Kutazama. Unatazama kwa imani ukijua kwamba natafuta uponyaji. Kwamba unatafuta nini? Uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walimnung'unikia nani? Mose. Wakiwa kwenye safari. Mimi na wewe, tabia ya kunung'unika iko ndani yetu. Hatujapata hii, hivi na hivi imefanyika. Unapata tabia ya kunung'unika iko. Tabia iko. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa kwamba Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo, walikata tamaa, walisikia kuchoka. Watu walikata nini? Tamaa, walikufa moyo. Ukiwa kwenye safari unapata unasikia kuchoka ukiwa kwenye jambo fulani ambalo unafanya, unasikia kutoendelea, unasikia kukata tamaa, unasema hapana, siendelei mbele. Tusife moyo, kwa sababu safari ambayo tuko ndani Mungu mwenyewe aliianzisha. Ni Mungu mwenyewe ataiendeleza. Mungu mwenyewe ataiendeleza.
Walipokufa moyo, walianza kumnung'unikia nani? Mose. Tumelalamika, tumenung'unika, mara mambo haijaenda vizuri, mara tunataka hii, hatutaki hii. Ulimi wa manung'uniko uko kwetu. Mungu aliwatoa Waisraeli Misri ili awapeleke nchi ya Kanaani, na wanasema mbona ulitutoa huko ili tuje tukafie humu jangwani? Mungu hakuwatoa huko na nia ya kuwaua, bali kuwakomboa. Lakini ni process ambayo inaenda polepole, wakienda wako safari, lakini tayari wameanza kukata tamaa na kunung'unika. Huwa tunaanza kukata tamaa na kunung'unika hata kabla tu, badala ya kungojea tuone hii safari inaisha namna gani. Walilalamika na kulalamika sana. Ulimi wa kulalamika sio mzuri. Tuwe na ulimi wa kushukuru. Unaposhukuru unaongezewa zaidi. Unapolalamika adhabu inaingia. Unapolalamika adhabu inaingia. Wana Padre Pio, tuwe na ulimi wa kushukuru. Kushukuru Mungu kwa mambo kadhaa ambayo ametutendea na ataendelea kututendea katika maisha yetu ya kila siku. Sikia vile Waisraeli wanasema, humu hamuna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Mtu anawaokoa, anawapeleka nchi ya ahadi, ninyi mnasema kuna barabarani kuna chakula duni. Ulimi wa kulalamika na kunung'unika utafanya ukose mengi, utafanya upate adhabu.
Tafanya upate nini? Adhabu. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Mbona Mungu alipeleka nyoka? Kwa sababu wamelalamika, wamenung'unika, na akapeleka nyoka wenye sumu. Nyoka wenye nini? Sumu. Waliwauma kabisa, na watu wakafanya nini? Waisraeli wengi wakafanya nini? Wakafa. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Wana Padre Pio, tuwe na moyo wa kujirudia. Katika hali yetu ya ubinadamu, tutanung'unika, tutalalamika, tutaongea, tutatenda dhambi. Lakini je, uko na moyo wa kujirudia? Kujirudia na kujua kwamba nimetenda dhambi, sasa nibadilike. Moyo wa kujirudia na kusema kweli nimetenda dhambi, nibadilike, niwe mtu mzuri. Waisraeli wameonyesha, wamegundua kwamba tunaumwa na nyoka kwa sababu tumetenda dhambi. Tunafuatiliwa na haya madhara kwa sababu tumetenda dhambi. Kwa hivyo tumrudie Mwenyezi Mungu na tuombe toba. Tumrudie Mwenyezi Mungu, tumwambie atusamehe. Tuwe na moyo wa toba. Tuwe na moyo wa toba. Waliomba, walimrudia Mungu, wanaomba Musa ambie Mungu awaondolee hizo nyoka, zitawamaliza. Mose alifikisha ripoti kwa Mungu. Mungu ako na mamlaka ya kusema nyoka tokeni zote, ama nyoka kufeni zote zikafa, lakini hakufanya hivyo. Alisema namna gani? Tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mlingoti.
Kuna process ya uponyaji. Kuna hatua ambazo Mungu anataka tufate kwenye uponyaji. Kuna hatua, kuna process ambazo Mungu anataka tufuate. Kwa nini? Kwa uponyaji. Ndio maana Mungu anamwambia Musa akatengeneze nyoka wa nini? Wa shaba. Tumsifu Yesu Kristo. Na akamtundike pale juu, mahali ambapo kila mtu atamuona. Na ukiumwa na nyoka, ukiangalia hapo unafanya nini? Unapona. Namaanisha, na ukiumwa na nyoka ukiangalia mahali pengine hautapona, utakufa. Nani aliyetundikwa msalabani? Ni Kristo. Kristo ndiye ametundikwa pale msalabani. Tunapoumwa na nyoka, tunapokuwa na changamoto, tutazame Kristo pale msalabani. Tusiangalie mahali pengine. Hapo ndio kuna uponyaji, hapo ndio kuna kufunguliwa, hapo ndio kuna ushindi. Pale msalabani ndio kila kitu. Tutazame Kristo aliyetundikwa wapi? Msalabani. Tutapona. Tumeumwa na nyoka kwa sababu ya kulalamika kwetu. Tazama Kristo msalabani. Usitazame mahali pengine, tazama Kristo msalabani. Mungu angesema tu nyoka zote ziondoke, hakuziondoa, ziko changamoto, zipo mashambulizi yako, majaribu yako. Ile tazama Kristo wapi? Msalabani.
Tazama Kristo msalabani. Kwa hivyo Mungu amesema yeyote atakayeumwa kitazama Kristo, imani. Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, eka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Utaona mambo makubwa ambayo atakutendea. Acha kuyumbayumba na kuangalia mahali pengine. Angalia kwa Kristo ambaye ametundikwa wapi? Msalabani. Angalia kwa Kristo ambaye ametundikwa wapi? Msalabani. Atakuponya. Naomba siku ya leo uponyaji kutoka kwa msalaba ukafikia wagonjwa, ukaamusha wagonjwa kwenye vitanda na ukafungue njia, ukaondoe sumu ya nyoka katika miili zenu. Ili watu wa Mungu waweze kuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona, na watangazia uponyaji. Na watangazia uponyaji kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Hasa weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, weka matumaini kwa Kristo huyo ambaye yuko pale msalabani ametundikwa. Utapata uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa ushindi ambao tunakupata. Naanza kushukuru kwamba unaenda kutufungulia njia. Naanza kushukuru kwa mema mengi ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao tunasikiliza hili somo. Mungu, unapotujaza Roho Mtakatifu, ondoa ndani yetu roho ya kunung'unika na kulalamika kila wakati. Umetufanyia makuu na unaendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Roho ya kunung'unika tuondolee na tuwekee roho ya kujirudia, roho ya toba. Kule ambako tumekukosea, tuwe watu wa kujirudia na kuomba msamaha. Mungu, mara nyingi tumelalamika, tumenung'unika, tumekata tamaa katika maisha. Tunaomba uweze kutusamehe. Mungu, tusamehe. Tusamehe na tupe neema ya kuendelea kukutumikia.
ya kuendelea kukutumaini, neema ya kutazama Kristo pale msalabani na imani, tukijua kwamba tunapomtazama atatuponya. Tunakataa kuangalia kando na msalaba, tunataka tuangalie pale msalabani. Ndio maana hapo ndio pale pametundikwa wokovu wetu. Mungu aendelee kutenda na kutenda kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili Mungu kweli akatuondolee roho ya kunung'unika na kulalamika, atuondolee roho ya kukata tamaa, kufa moyo katika safari yetu, na pia tupe moyo wa kujirudia na kutubu kule ambako hatujafanya vizuri, na pia neema ya uponyaji. Tunapotazama kwenye msalaba tuweze kukutana na uponyaji wake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki. Ni fadhaga kweli, tukatazame pale msalabani kuna uponyaji, maana Kristo ametundikwa pale msalabani.